Nawasihi ndo msupport Kenya music. Hakikisheni we hao ni wa Kenya hawa ni vijana wa Willy Paul wapumbavu kama wale vijana wajatairi. Sikiza. Vipi hawa vijana wake hawa wamewatuma. Wasikia? Naweza kurudilia kwa kuambia vijana wadogo wanatembea na gari ndogo pale, wanaume wanne wanatembea na Mazda nyemezeeka hata inawekewa maji na mtungi. Alafu wanaongea wajatairi hata wajakatwa wanaongea mbeleni. Sikiza bwana, achana watu wapumbavu. Sikiza ndugu yangu, nakurudia kwa kusema hivi. Industry ya Kenya sasa hivi lazima tufanye kazi, vijana wawajibike, wajitume. Na mimi naomba Watanzania, hii ni funzo ya kwamba tushikane mkono. Ninaomba mkifanya nini inaitwaje event pale Tanzania, tafadhalini karibisheni wasanii wa Gengetone, muwape platform. Ombi langu kwa Diamond Platnumz, unapofanya Wasafi Festival hakikisha umeita wasanii wa Gengetone, umewapa nafasi pale, ndio kusikuwe na tukio kama hii. Wakenya wanahisi ya kwamba wamejiwekwa pembeni, lakini give them an opportunity, vile Mario kawapa kolabu wasanii wa Gengetone Kenya. Give them opportunity. Usiwape opportunity wale wenye memba kama wewe. Tukisema tukianza na Willy Paul memba kama wewe, usimpe opportunity. Usimpe opportunity Bahati, lakini wape wale wenye wamefanya real boys, wenye wamefanya Gengetone ambao pia nyinyi mnasikia. Unasikia? Yani Gengetone music only, then do it.
Can you mention maybe three names of wasanii wa Gengetone?
Pardon?
Labda wasanii watatu wa Genge tunaweza kwa mention.
Tuko na Saru, tuko na Father Mo, tuko na kina Meja. Yaani wasanii ambao wamepiga mziki ambazo nyinyi pia mnafeel ya kwamba iko na authenticity ambao ni tofauti ambao nyinyi mnaweza kusikia. So unakuja kusema mimi ni Rabuka. Sasa Rabuka nyinyi mimbo kwa Rabuka mtuimbie huku. Tuimbia kama damu tunacheza hivi hivi, tunaoma na damu tumechoka. So asiite wale wengine. Tunaomba mtufanyie mziki ambao ni ya Gengetone, muwape nafasi ambayo ina represent Kenya.
Ambayo ina represent Kenya.
Alafu sisi kama East Africa ni kitu kimoja. So wale ambao wanaweka mtandaoni wasiwaseme ya kwamba wana represent maoni ya Wakenya. Wale ni wale wapumbavu wachache ambao wanafuatana na Willy Paul huko ndio wanabweka, lakini Wakenya wanapenda Watanzania, Watanzania wanapenda Wakenya. Mbona tunaoana? Mbona tunapendana? Mbona tunaishi kwa umoja? Mbona tunafanya biashara kwa pamoja? Na leo hii as we speak, serikali ya Kenya pamoja na serikali ya Tanzania wanafanya kazi kwa pamoja, na tunataka tuunganishe jumuiya ya East Africa ikuwe kitu kimoja.
Kabisa.
So mtoto mmoja ambaye anaitwa Willy Paul asilete shida kati ya Watanzania na Wakenya kwa kusema kwamba Watanzania versus Kenyans. No, ni wale mambumbumbu wenye ni Willy Paul ambao wamezunguka Willy Paul, ambao ni mambumbumbu wajinga wenzake, wameungana kama wajinga wapumbavu wenzake, wasilete inchi kwa inchi. Na ndio maana nikasema panapotokea janga kama hii, hata Baba Levo mwambie masuala kama hizi asicomment kwa vile hajulikani Kenya. Unapatia pointi? Awache Mwijaku aongee. Wapatia pointi? Baba Levo ni kama sasa Willy Paul. Unajua Willy Paul hajulikani Tanzania. Wapatia pointi? Baba Levo sasa ndo Willy Paul.
Wa
Hapa hamna anamjua Baba Levo.
Kabisa.
Nani anamjua Juma Lokole? Nani anamjua Aristote? Simba ni mmoja, Mwijaku. Ni kama vile mimi ndo Simba najulikana Mwijaku wa Kenya huko, yani chawa mama. Hamna mtu mwingine unajua chawa mwingine.
Hapana.
Unapatia pointi? Leo hii wajue ya kwamba spokesman mwenye anaongea ni Mwijaku. Baba Levo akae huko afanye hizo masuala zake huko, kwa sababu Kenya amjui. Acha nisimamishe mtu mmoja ndio kama anajua Baba Levo. Ngoja hapa hivi. Oya. Oya, ngoja niite mtu mmoja hapa. Ngoja kidogo usitoke, ngoja. Pale nimemtoa mbali. Pole ndugu yangu, nimekufuata kutoka huko mbali.
Haina shida, haina shida.
Pale Tanzania kuna watu wawili, kuna machawa wawili. Kuna Mwijaku na kuna Baba Levo. Unamjua nani?
Mwijaku ni Mwijaku.
Unajua Mwijaku?
Yeah.
Unajua Baba Levo?
No, simjui. Simjui.
Asante.
Simjui.
Na Baba Levo msanii kabisa. Unajua Mwijaku sasa.
Wapi? Wapi nani ampa madili atasema tanaone. Nani ampa madili? She. Salamu alaikum. Unajua jamaa kapita kwa hata kusimamisha mwingine. Uone kama ana nini.
Basi sawa, na imani.
Alikuwa anakuambia tu. Useme wao nini. So ajikaze. Ajikaze kwenye tasnia,
Ajikaze.
Akishajikaza ndo aongea, lakini masuala kama hizo sikuwa anaongea. Oh, sijui nini nini, wewe tukujui, tukutambui. Kuna kitu kingine wewe utakuuliza kitu kingine?
Nimemaliza. Hapana. Umeua.
Eh?
Umemaliza kila kitu.
Mimi sijaona kama nimeua.
Umemaliza kila kitu.
Basi acha niende.
Sawa, chao mama.